Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekukosea, utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na uwe pamoja nasi saa hii tunapohitaji kujadili hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 476 lenye kichwa kinachosema utafiti wa kina na mwongozo wa kukabiliana na matumizi mabaya ya kauli za Ellen G. White katika Testimonies to Ministers. Na hii ni sehemu ya kwanza. Hili somo limegawanywa sehemu takribani 8 hadi 9. Lengo ni kuelezea mahali ambapo kuna viongozi wa kanisa la SDA waligushi maandiko ya Ellen G. White ili kueleza ambacho yeye hakuwa amepanga na kuendelea kuwadanganya washiriki. Kwa hiyo unifuatilia hatua kwa hatua. Kwa sababu gani? Vitabu tunavyo, watu wanakusanya vitabu vya Ellen G. White, hawajatafuta muda wa kusema kwamba waangalie ni wapi palipogushiwa. Fungu la maandiko kwanza kabisa ni Wathesalonike wa pili 2:10 hadi 12, ambapo anasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Hiyo ni Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 12. Na Isaya 28 mstari wa 10 hadi wa 13 anasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, Huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Na kwa msemo wetu wa sasa hivi au msemo wa Ellen G. White nasema kwamba let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Na Isaya 8:20 anasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Tuanze na utangulizi. Ellen White alitabiri kwamba kungekuwa na mabadiliko makubwa katika kanisa baada ya kifo chake. Unabii huo hakika umetimia. Si vigumu kufikiria ushauri wake kuhusu mchakato mpya wa uzushi wa Omega, shirika jipya lililoundwa na kumwondoa Mungu kama alivyosema. Baada ya kifo chake, wachungaji wa SDA waliweka pamoja kitabu kilichoitwa Testimonies to Ministers and Gospel Workers. They compiled together. Katika kitabu hicho walijumuisha kauli nyingi za Ellen G. White zilizochaguliwa kwa uangalifu ambazo waliwasilisha nje ya muktadha kuhusu wakati, mahali na mazingira, ambazo zimetumiwa na viongozi tangu kifo cha Ellen White katika juhudi za kuwashawishi washiriki wa kanisa kwamba wanapaswa kuwa waaminifu kwa kanisa hadi mwisho, kwa sababu kanisa lingepita bila kujali viongozi walifanya nini, bila kujali aina ya uasi waliohusika. Nisikia huko jamani? Bwana ameweka wazi kwamba ninapaswa kutalihi au to chronicle, napaswa kutalihi udanganyifu huu kwa kuweka katika mfumo wake sahihi. Hapa ninachofanya ni chronicling, kuweka kwamba udanganyifu huu ulifanyika wapi, ili idadi ndogo ya washiriki wasiojua ibaki kwa ajili ya machinjo ya Ezekieli 9. Yani lengo la ujumbe huu, yani watu watoke, kama wanabaki wabaki wachache kwa ajili ya machinjo ambayo Ellen White anasema waziwazi yataanzia kanisani mwake, patakatifu pake, nyumba ya Yakobo, ambapo wanaume, wanawake na watoto wadogo wataangamia bila huruma, kama vile washiriki waasi wa shirika la Kiyahudi walivyoangamia mwaka wa 70 BK katika utimilifu wa kwanza halisi wa Ezekieli 9. Miaka iliyopita mimi na rafiki yangu tuliwasilisha semina huko California. Tulipokuwa njiani kurudi nyumbani, nilisimama katika White Estate huko Healdsburg ili kumuonesha rafiki yangu nyumba ya Ellen White. Nikiwa huko nilimuonesha mhudumu jamaa wa mbali wa Ellen White kauli ifuatayo, na nikamuuliza angeielezeaje. Aliisoma na kunitazama kwa macho mabaya sana kiasi kwamba sitaisahau kamwe. Hakusema neno hata moja, lakini alikuwa mtulivu sana kwetu kwa muda uliobaki wa ziara ambayo ilikuwa karibu kuisha, kwani nilikuwa nimesubiri hadi wakati huo kwa sababu nilikuwa na wazo fulani la jinsi atakavyoitikia. Kauli ifuatayo inatoka katika sura inayoanza ukurasa wa 207 kwa kunukuu mistari ya kwanza ya Ezekieli 9. Kauli hii ilikuwa mojawapo ya nukuu za kwanza ambazo Mungu alinitia akilini aliponipa uzoefu wa Sauli njiani kuelekea Dameski, na akaniamuru kufanya kile ambacho nimekuwa nikifanya tangu wakati huo. Anasema, anzeni katika patakatifu pangu. Hapa tunaona kwamba kanisa, yani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku Wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma. Nyakati zimebadilika. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema, Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya, ni mwenye rehema sana kuwapatiliza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio cha watu ambao hawatapata kamwe kuinua sauti zao kama tarumbeta ili kuwaonesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu wasiobweka walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wanaangamia. Testimonies for the Church, Volume 5, ukurasa wa 211. Kauli hiyo inasema yote kwa Waadventista wa Sabato wowote wa kweli wanaotafuta ukweli. Hutapata kauli hiyo katika Testimonies to Ministers, na kwa kuwa kitabu hicho kiliwekwa pamoja, yani it was compiled na wahudumu, kinapaswa kuwepo hapo kwa sababu ni mojawapo ya maonyo mazito na ya kina yaliyotolewa na nabii yeyote katika historia ya Ukristo. Ezekieli aliwapa Wayahudi onyo hilo hilo na hawakulichukulia kwa uzito zaidi kuliko vile wanavyofanya Waadventista wa Sabato leo. Ellen White anasema katika kauli zingine kwamba Ezekieli 9 itatimizwa kiuhalisia. Katika utimilifu wa kwanza halisi wa Ezekieli 9 mnamo mwaka 70 BK, shirika halisi la kanisa kishirika, yani hekalu, liliharibiwa na kisha Warumi waliharibu mji wa Yerusalemu na baadaye maeneo ya jirani huko Yudea. Wasabato wengi wanaamini kwamba kauli hii hapo juu itatimizwa kwa msingi wa kibinafsi, huku wale wanaoacha kanisa wakiharibiwa pamoja na Babeli mwishoni kabisa. Hiyo ni kweli katika mfano huo kuhusu watu wanaoacha kwenda Babeli. Lakini Ezekieli 9 haisemi kwamba Mungu ataanza na watu binafsi. Inasema kwamba ataanza katika kanisa lake kishirika, patakatifu pake pa shirika, kama alivyofanya katika mwaka wa 70 BK. Katika uzoefu wangu, washiriki wengi wa kanisa watakaozingatia kauli hiyo wanaweka utimilifu wake mwishoni mwa mambo yote itakapotimizwa juu ya Babeli, kulingana na The Great Controversy kurasa 653 hadi 656. Lakini ukigundua kwamba katika ukurasa wa 653 inatoa mukitadha kwa kusema Babeli imekomaa kwa ajili ya uharibifu na Yerusalemu si Babeli. Uharibifu wa Ezekieli 9 unaanza sasa katika Yerusalemu ya kiroho, kanisa linalodai kuwa la SDA. Hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu, na ni upuuzi kufikiri kwamba Uadventista ulioasi utashuka pamoja na Babeli, wakati Ellen White anasema kutakuwa na mashahidi wengi wa imani ambao watakuwa kama mbegu kwa ajili ya matunda, na kwamba hakutakuwa na mashahidi baada ya rehema kufungwa. Ezekieli 9 kwa Waadventista itatokea kabla ya kufungwa kwa rehema. Wakati huo huo, mashahidi wengi wa imani wanatokea kama mbegu kwa ajili ya matunda. Bwana amekuwa wazi katika swala hili kwa wakilishi dhahiri.
Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Mandhari ya utimilifu halisi ufuatao wa Ezekieli 9. Hiki ndicho ambacho hata Wayahudi kipindi cha mitume hawakutaka kusikia, na ndiyo maana walimponda mawe Stefano aliposema hili hekalu litaangamia. Alikuwa na nukuu Ezekieli 9. Na sasa hivi Wasabato hawataki kusikia kitu kama hicho. Anasema kwamba SDA Bible Commentary inasema kwamba Ezekieli 9 ilikuwa na utimilifu wake wa kwanza katika Nebukadneza kuhusuru Yerusalemu. Hiyo haingeweza kuwa kwa sababu ya kwamba sura ya 9 ya kipindi cha rehema cha miaka 490 kwa Israeli haikuisha hadi mwaka wa 34 BK, sambamba na kupondwa mawe kwa Stefano. Utimilifu wa kwanza halisi wa Ezekieli 9 ulikuwa miaka 36 baadaye mwaka wa 70 BK. Wasomi wote wa Biblia waliochangia katika SDA Bible Commentary wangewezaje kukosa ukweli dhahiri wa historia? Walikosa ukweli huu wa historia kwa sababu ile ile waliokubali fundisho la Utatu Mtakatifu mwaka 1980. Jibu linapatikana katika Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211, kauli iliyonukuliwa hapo juu. Kwa sababu ya uasi wa makusudi, wote hawawezi kuelewa. Wote wangewezaje kutafsiri vibaya ukweli kwamba Ezekieli 9 inahusisha kanisa kishirika kama ilivyofanya katika utimilifu halisi wa kivuli kibainishi, wakati isingekuwa rahisi kwa kanisa la SDA kishirika kuwepo baada ya sheria ya kutonunua au kuuza, baada ya kufungwa kwa rehema, baada ya wakati wa kutokuwepo tena kwa mashahidi wa imani, kuharibiwa katika udhihirisho wa Ezekieli 9 juu ya Babeli katika mwisho kabisa wa mambo yote. Mungu amekuwa mwazi katika mambo hayo kwamba wakati, mahali na mazingira ya utimilifu halisi unaofuata wa Ezekieli kuhusu Waadventista wa Sabato walioasi ni mwishoni mwa siku 1290 baada ya sheria ya Jumapili kupitishwa kisheria kwa mara ya kwanza. Siku ya 1260 onyo la siku 30 litatolewa kwamba wote ambao hawatapokea alama siku ya 1290 hawatanunua au kuuza na watauawa. Hapa ndipo mashahidi wa imani wanapotokea kama mbegu ya matunda. Hapa ndipo makanisa ya SDA yataharibiwa yakitimiza amri kwamba hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu. Naye Yesu mwenyewe alisema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Tangu kifo cha Ellen White mwaka 1915, viongozi wa SDA wamekuwa na mawazo mengi ya kuelezea muktadha halisi wa kauli nyingi za Ellen White kuhusu wakati, mahali na mazingira. Mungu amenipa jukumu hilo katika mswada huu. Yaani hapa nachokielezea najaribu kuonyesha kwamba wapi wamekosea, wapi wamekosea. Tuangalie Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 57. Tuna Biblia na roho ya unabii, lakini sio wote waliojaliwa kukaa chini na kusoma Biblia na roho ya unabii na kujua kwamba unabii huu umetimia. Anasema kuhusu ushuhuda, hakuna kinachopuuzwa, hakuna kinachotupiliwa mbali, lakini wakati na mahali lazima vizingatiwe. Ndio maana huwa naambia kwamba let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Ikiwa mtu atafuata Isaya 28 mstari wa 10 na 28 mstari wa 13 pamoja na kanuni ifuatayo ya uzito wa ushahidi inayotegemea mistari hii ya Biblia, mara nyingi atalazimika kufikia hitimisho ambalo ni kinyume kabisa na uelewa wa wasomaji wa juujuu.
Mungu ameamua iwe hivyo kwamba wale ambao hawathamini hazina ya neno lake wataangukia nyuma au wataangukia pua, kuvunjika na kunaswa na kuchukuliwa. Mfano dhahiri wa hali hii ya mambo unafichuliwa wakati wa kuchunguza kwa undani kila neno la ushahidi na kuruhusu kila neno liwe na uelekeo wake sahihi juu ya mada hiyo. Hii inatumika kwa roho ya unabii kama vile Biblia, kwani Biblia na roho ya unabii vinatokana na chanzo kimoja, zawadi ya Roho Mtakatifu ya Mungu kwa kanisa. Kanuni ya uzito wa ushahidi. Namba 1, kila neno lazima liwe na maana yake juu ya somo linaloonyeshwa katika Biblia. Namba 2, maandiko yote ni ya lazima na yanaweza kufahamika kwa kuyatumia kwa bidii na kujifunza. Namba 3, hakuna kilichofunuliwa katika maandiko kinaweza au kitakachofichwa kutoka kwa wale wanaotafuta kwa imani bila kusitasita. Namba 4, ili kufahamu mafundisho, kusanya maandiko yote pamoja juu ya somo unalotaka kujua. Basi kila neno na liwe na mvuto wake sahihi, na ukiweza kuunda nadharia yako bila kupingana, huwezi kuwa katika makosa. Namba 5, maandiko lazima yajitafsiri yenyewe, yani yajifafanue, kwani ni sheria yenyewe. Ikiwa nategemea mwalimu anifafanulie na akisie maana yake, au atamani kuwa hivyo kwa sababu ya imani yake ya kimadhehebu au kufikiriwa kuwa mwenye hekima, basi ubashiri wake, tamaa, kanuni ya imani au hekima ni kiongozi changu na siyo Biblia. Review and Herald, Novemba 25, 1884, aya ya 24. Mungu hufanya tendo la ajabu juu ya wale ambao hawapokei upendo wa ukweli ili wapate kuokolewa. Anawatumia udanganyifu mkubwa ili waamini uongo. Waasi wanafurahia udhalimu na ndiyo maana hawawezi kuelewa. Ndiyo maana wanatafsiri vibaya ukweli na kuhukumiwa kwao wenyewe. Ndiyo maana viongozi wa SDA huchukua kauli nyingi za Ellen White nje ya maana ya muktadha na kuzitumia kumaanisha kwamba ahadi nzuri za Mungu kwa kanisa zinatumika bila masharti, haijalishi kanisa linavyofanya, kama vile Wayahudi walivyofanya kuhusu ahadi nyingi nzuri za Mungu kwao. Hakuna ambacho kimebadilika. Na Ellen White alisema kwamba Waadventista wanafuata hasa nyayo za Wayahudi. Tuangalie Testimonies for the Church Volume 5 kurasa wa 94, ambapo mjumbe wa Mungu anasema hivi: dhambi ya Israeli ya zamani ilikuwa katika kutojali mapenzi ya Mungu yaliyoelezwa wazi na kufuata njia yao wenyewe kulingana na maongozi ya mioyo ambayo haijatakasika. Israeli ya kisasa wanafuata katika nyayo zao kwa haraka sana, na hasira ya Bwana kwa hakika iko juu yao. Mjumbe wa Mungu vilevile anaendelea kusema kwamba na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 12. Kuna njia moja pekee ya kujua kwamba hujakosea, nao ni kuchukua ushahidi wote unaopatikana na kuutafsiri ili kisiwepo cha kukanganya. Ninakualika ufuate kanuni hiyo katika masomo yako yote ya neno la Mungu na kwa bidii sana katika kusoma hati hii.
Nitatoa mifano michache kuhusu jinsi wasomaji wa juujuu wanavyotafsiri vibaya Biblia na kuhukumiwa kwao wenyewe. Kisha nitafanya vivyo hivyo na Roho ya Unabii ili kuonesha jinsi viongozi walivyotafsiri vibaya kauli nyingi za Ellen White kwa kuzitumia vibaya kwa kanisa katika vita, yani church militant, na nje kabisa ya muktadha kuhusu wakati, mahali na mazingira. Biblia inasema, wakasema, mwamini Bwana Yesu Kristo nawe utaokoka, wewe na nyumba yako. Matendo 16:31. Kisha fundisho la Wanikolai linatafsiri hilo kwa maana finyu kabisa, kumaanisha kwamba kinachotakiwa kufanywa ni kupanda kiakili hadi ukweli wa kuwepo kwa Yesu Kristo, nawe utaokolewa. Maneno mwamini Bwana Yesu Kristo yana maana zaidi ya kupanda kiakili. Tukimwamini Bwana Yesu Kristo kweli, tutafuata yote anayotufundisha. Kwa kuchukua ushahidi zaidi wa Biblia, tunaona kwamba inasema kwamba shetani anaamini na kutetemeka. Anasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Yakobo 2:19. Kuokolewa na neema au kuokolewa kwa neema. Karibu Ukristo wote uliozoeleka unadanganywa na mstari mmoja katika Biblia. Huu hapa mstari huo wa Efeso 2:8. Asema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Imani inamaanisha kutumaini. Shetani anaamini na kutetemeka. Je, anaokolewa kwa neema kwa njia ya imani au kutumaini? Hapana. Wakristo wengi wa neema ya bei rahisi hawapendi ukweli kiasi cha kutosha kuchunguza neno kama hazina iliyofichwa ili kupata kama neema pia inamaanisha nguvu ya utii na utume pamoja na msamaha, yaani anasema ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kutii imani kwa ajili ya jina lake. Warumi 1 mstari wa 5. Kwa hiyo neema ni Roho Mtakatifu kwa ajili ya utii. Na baadhi ya Waadventista hawapendi kuchunguza ukweli vya kutosha kugundua kwamba Ellen White anafafanua neema kama Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie mjumbe wa Mungu anatuambiaje katika Faith and Works ukurasa wa 38. Asema lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo, ili kusaidia madhaifu yao, la sivyo hawawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, yaani wadhambi, wasio na msaada na wenye utegemezi. Lazima kuwe na nguvu inayofanya kazi kutoka ndani, uzima mpya kutoka juu, kabla mwanadamu hajaweza kubadilishwa kutoka dhambini hadi katika utakatifu. Nguvu hiyo ni Kristo. Neema yake, yani Roho wa Kristo pekee inaweza kuhuisha viungo visivyo na uhai vya nafsi na kuivutia kwa Mungu kwenye utakatifu. Signs of the Times, Mei 28, 1992, aya ya 3. Nimetoa maonesho machache rahisi ya matokeo mabaya yaliyopatikana kwa njia ya maandishi ya uthibitisho na kauli ya uthibitisho ya kujifunza Biblia. Unaweza ukapata hiyo katika www.biblestudy.org/beginner#definition-of-Christian-terms#prooftexting#html.
Ufafanuzi wa masharti ambayo chini yake uwepo wa Mungu unaweza kukaa kanisani. Mungu anapotoa ahadi ni kwa masharti, sio eti ukishapewa ahadi kwamba utarithi nchi hata ukitenda dhambi eti utaokolewa. Hapana. Asema kuna masharti ambayo kanisa lolote lazima litimize ili uwepo wa Roho Mtakatifu wa Mungu uweze kukaa ndani yake. Iwe ni kanisa katika ushindi, yani the church triumphant, au kanisa katika vita, the church militant. Muhimu kwa utafiti huu wote ni ufafanuzi wa Mungu wa kanisa pekee ambalo uwepo wake unaweza kukaa ndani yake. Ufafanuzi ufuatao unapaswa kuwekwa halisi akilini katika utafiti huu wote. Ikiwa msomaji atatumia sifa hizi za masharti kwa kila kauli ya roho ya unabii kuhusu kanisa la Mungu, atafikia uthibitisho wa kweli wa kile Ellen White alimaanisha katika kauli yoyote kuhusu kanisa. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, Mungu analo kanisa. Sio kanisa kuu la dayosisi wala kanisa kubwa sana, wala sio lile lililoimarishwa au lililoanzishwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali. Ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Pale Kristo alipo, hata katikati ya wanyenyekevu wachache, hili ndilo kanisa la Kristo, kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndiyo pekee unaofanya kanisa. The Upward Look, ukurasa wa 315. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba hatuokolewi kama kundi. Hakuna jina la dhehebu lenye wema wowote wa kutuleta katika upendeleo wa Mungu. Tunaokolewa kibinafsi kama waumini katika Bwana Yesu Kristo. Review and Herald Volume 2 kurasa 464. Viongozi wa SDA wamejulikana kuwafundisha washiriki wao kwamba ushirika katika kanisa ni muhimu kwa wokovu. Viongozi wa Kikatoliki hueneza uongo huo huo. Tunaokolewa kila mmoja binafsi tukiwa waumini katika Bwana Yesu Kristo. Na mjumbe wa Mungu hapa anasema hivi, Bwana angemfundisha mwanadamu somo ingawa ameungana katika uwezo wa kanisa. Haokoki hadi muhuri wa Mungu utakapowekwa juu yake. Ellen G. White Comments, SDA Bible Commentary Volume 7, kurasa 969. Zingatia hoja hii kwa makini. Wale wanaopokea chapa safi ya ukweli inayotendwa ndani yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na inayowakilishwa na chapa ya mtu aliyevaa bafta ni wale wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanyika kanisani. Selected Messages Volume 3 ukurasa 267 aya ya kwanza. Katika kila taifa, kila mtu amwaminie kwa moyo wake wote katika Bwana Yesu anakubaliwa na Mungu. Hapa kweli ndipo kanisa ambalo nje yake hakuna mtu awezaye kuokolewa. The Great Controversy ukurasa 181. Muhimu katika utafiti huu ni swali linalokuja. Je, mchakato mpya wa uzushi wa Omega, shirika jipya ambalo limemwondoa Mungu kwa kuacha mafundisho muhimu yaliyo nguzo, linaweza kustahili kuwa kanisa? Mungu anapoondolewa kutoka kanisani, ni nani Bwana mwingine pekee? Kanisa kama hilo linakuwa sinagogi la Shetani, kama Kristo alivyoliita kanisa la Kiyahudi lililoasi. Hapa mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu Ungefuatana na kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Ye mwenyewe anajibu baada ya kuuliza, kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la masalio zingeachwa. Dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za msingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya ingesimamishwa. Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu. Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka mategemeo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga, tufani na dhoruba ingetowesha jengo. Nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo kama huo mpya? Tunazo Biblia zetu, tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu, tunao ukweli ambao hauruhusu mapatano na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Ellen G. White, Selected Messages, Volume 1, ukurasa wa 204 na 205. Ni njia gani iliyoagizwa na Mungu wakati kanisa linapokosa uaminifu kwa kazi ya Bwana bila kujali nafasi yake ya juu inavyoweza kuwa, pasipo kujali wito wao mkuu na mtakatifu? Mjumbe wa Mungu anajibu, Bwana Yesu siku zote atakuwa na watu waliochaguliwa kumtumikia. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo, mkuu wa uzima, alichukua kutoka kwao ufalme wa Mungu na kuwapatia mataifa. Tunaita power shift. Mkikubali na kutii, mnakula mema ya nchi. Mkikataa na kuasi, mnaangamizwa kwa upanga. Yaani wale walio tayari kufanya kazi ya Mungu ndio Mungu anaenda nao. Mungu ataendelea kufanya kazi katika kanuni ile ile kwa kila tawi la kazi yake. Wakati kanisa linapodhihirisha kutokuwa na uaminifu kwa kazi ya Bwana, bila kujali nafasi yao ya juu wanayoweza kuwa nayo, pasipo kujali wito wao wa juu na mkuu, hawezi kuendelea kufanya kazi nao. Wengine huchaguliwa kubeba majukumu muhimu, lakini kama hawa hawasafishi maisha yao kutoka katika kila tendo baya, kama hawajengi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Bwana atawatweza na kuwanyenyekeza, na kama hawatatubu atawaondoa kutoka katika nafasi yao na kuwafanya laana. Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Matendo 17:25, The Upward Look, ukurasa wa 131. Je, Mungu anahitaji kanisa linalodai kuwa mchakato mpya wa SDA, kanisa la shirika jipya ambalo limemwondoa yeye? Asema Mungu aliyeumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, kwa kuwa yeye ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika mahekalu yaliyotengenezwa kwa mikono, wala haabudiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana yeye ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Matendo 17 mstari wa 24 hadi wa 25. Ni chaguzi gani ambazo Mungu ametaja kama mamlaka yake iwapo kanisa lake la mwisho lililochaguliwa litashindwa kutimiza masharti yake? Kuna mistari 94 ya Biblia kuhusu miamba itaimba sifa kwa Mungu, mawe yatapiga kelele. Usipofanya kazi, Mungu anainua mawe.
Tuanze na nini? Hiyo inapatikana katika www.openbible.info#topic#The Rocks Will Sing Praise to God. Anga la watu waliochaguliwa katika kona zote za giza za dunia. Anasema anga la watu waliochaguliwa ambao hawajapata kama kusikia jina Waadventista wa Sabato. Anasema kati ya wakazi wa dunia waliotawanyika katika kila nchi kuna wale ambao hawajampigia bado Baali goti, yaani kufuata mafundisho kama Utatu Mtakatifu, kama nyota za mbinguni ambazo huonekana tu usiku. Hawa watu waaminifu watang'aa wakati giza linapoifunika dunia na giza nene kuwafunika wanadamu. Katika Afrika ya kikafiri, katika nchi za Kikatoliki za Ulaya na Marekani ya Kusini, katika China, katika India, katika visiwa vya bahari na katika kona zote za giza za dunia, Mungu anao katika hifadhi yake anga la watu waliochaguliwa au anga la wateule ambao bado watang'aa kati ya giza, wakifunua kwa dhahiri mbele ya ulimwengu ulioasi nguvu inayobadilisha ya utii kwa sheria yake. Hata sasa wanaonekana katika kila taifa, kati ya kila lugha na jamaa, na katika saa ya uasi mkuu, wakati juhudi kuu ya shetani inawafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, kupokea chini ya adhabu ya kifo alama ya utii kwa siku ya mapumziko ya uongo. Hawa watu watiifu wasio na lawama au madhara, wana wa Mungu bila waa, watang'aa kama mwanga katika ulimwengu. Kadri giza linavyokuwa nene, ndivyo mng'ao wao utakavyokuwa mkubwa zaidi. Evangelism ukurasa 706 na 707, Prophets and Kings ukurasa 188 na 189. Mambo muhimu ya kukumbuka katika kauli hapo juu. Namba 1, Mungu anahifadhi ya waaminifu wasio na mawaa katika pembe zote za giza duniani, ambao hawajapata kama kusikia juu ya Waadventista wa Sabato, ambao watang'aa kama nuru ulimwenguni wakati wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa. Wanatakiwa kutunza Jumapili kitakatifu. Hawa sio watu tu watakaofanyiza watakatifu 144,000, bali ni sehemu ya biharusi kwa sababu wamechaguliwa na hawana mawaa. Namba 2, bila mawaa ni cheo kinachotumiwa kwa watakatifu 144,000 kulingana na Ufunuo 14:1 hadi 4. Tatu, mshangao, mshangao, mshangao. Wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato sio waliochaguliwa pekee wa Mungu, ana wengine katika hifadhi. Sema katika kila taifa mtu amwaminie Bwana Yesu kwa moyo wake wote anakubaliwa na Mungu. Hapa kwa kweli ni kanisa nje au upande ambao hakuna mtu anayeweza kuokolewa. The Great Controversy kurasa 181. Baadhi ya dhana nyingine zisizofaa zinazokumbatiwa na wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato. Namba 1, dhana hii potofu kwamba Laodikia ndilo kanisa la mwisho. Wakati mjumbe wa Mungu anasema hivi, kanisa liko katika hali ya Kilaodikia, hali ya Ulaodikia, uwepo wa Mungu haupo katikati yake. Wanajidai kuwa Laodikia, lakini anasema sawa, mnajidai hivyo, uwepo wa Mungu haupo katikati yenu. Notebook Leaflets ukurasa 99. Mpaka mwisho wa wakati, uwepo wa Roho ni lazima ukae na kanisa la kweli. Acts of the Apostles ukurasa wa 55. Namba 2, wazo kwamba haijalishi uasi wa kanisa ni mzito kiasi gani, Mungu ameachwa bila msaada na Laodikia. Sio hivyo. Ukweli wa mambo ni kwamba udhaifu na kasoro kama vile wanafunzi wote wa Kristo walivyokuwa nazo, Si sawa na uasi uliokatazwa, ile open sin. Hapana. Tunaambiwa kwamba hata Yohana Mbatizaji alikuwa na makosa na udhaifu. Tukijua masharti ya uwepo wa Kristo, tunajua kwamba Mungu hawezi kuja binafsi katikati ya kanisa lililoasi, kwani kama angefanya hivyo hatungelazimika kuacha makanisa mengine yaliyoanguka. Ninawashuhudia ndugu na dada zangu kwamba kanisa la Kristo lililo dhaifu na lenye kasoro kama lilivyo, ndilo chombo pekee duniani ambacho yeye anakipatia heshima yake ya juu au heshima yake kuu, huku likieneza kwa ulimwengu wote mwaliko wake wa kuja kwake na kuokolewa. Anawatuma malaika wake kutoa msaada wa kimungu kwa kila roho inayomjia katika toba na kukiri, na yeye huja binafsi kwa Roho wake Mtakatifu katikati ya kanisa lake. Ikiwa wewe Bwana ungehesabu maovu, e Bwana, ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili upate kuogopwa. Ninamngoja Bwana, roho yangu inangoja na neno lake nalitumaini. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko wao wangojao asubuhi. Israeli na imtumaini Bwana, maana kwa Bwana kuna rehema na kwake kuna ukombozi mwingi, naye atawakomboa Israeli na maovu yake yote. Testimonies for the Church. Hiyo ni nini? Testimonies to Ministers ni ukurasa wa 15 aya ya kwanza. Filadelfia ni kanisa katika ushindi, watengenezaji wa kweli, Sayuni, Yerusalemu mpya, watakatifu 144,000 wanaoingia hekaluni juu ya mlima Sayuni mbinguni, bi harusi wa Kristo, Isaya 62:1 hadi 5. Bi harusi Yerusalemu mpya, Ufunuo 3:10 hadi 12, amefanywa kuwa nguzo hekaluni na ni watakatifu 144,000 pekee ndio wanaoingia hekaluni humo kulingana na ile Writings ukurasa wa 19. Filadelfia ni biharusi anayepelekwa nyumbani kwa Kristo mwenyewe. Christ's Object Lessons ukurasa 405 na 406. Huku wanawali 10 wakibaki karibu, si karibu na nyumba hiyo. Nyumba ambayo biharusi anapelekwa na Kristo ni mahali patakatifu mno pa mbinguni kwa imani, kulingana na ile Writings ukurasa 251 na 255. Wana matengenezo wa kweli wameandikwa au wamesajiliwa au wameorodheshwa katika kanisa la mbinguni la Sayuni, ambapo wameingia kwa imani. Na tutaangalia hiyo katika Waibrania 12 mstari wa 22 na 23, ambapo anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Hebu tuangalie sifa za wanamatengenezo wa kweli, ambapo mjumbe wa Mungu anasema kwamba hapa zinatolewa sifa za wale ambao watakuwa wana matengenezo, ambao watabeba bango la ujumbe wa malaika watatu, wale ambao wanakiri wenyewe kuwa watu wa Mungu wanaotunza amri na ambao wanamheshimu Mungu na kwa bidii wanajihusisha mbele za ulimwengu wote katika kujenga mahali palipobomoka. Nani basi anawaita wao wakarabati wa mahali palipobomoka, wenye kurejeza njia za kukalia? Ni Mungu. Majina yao yameorodheshwa au kuandikwa katika Waebrania 12:22 na 23 mbinguni kama wana matengenezo, warejeshaji, kama wanaoinua misingi ya vizazi vingi. SDA Bible Commentary Volume 4 kurasa 1151 na Review and Herald Oktoba 13, 1891. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba niliona kwamba Yesu alipokuwa mahali patakatifu mno, angeolewa kwa Yerusalemu mpya, na baada ya kazi yake kukamilika katika patakatifu mno, angeshuka duniani katika nguvu ya kifalme na kuwachukua kwake wale wa thamani ambao walikuwa wameusubiri kwa subira kurudi kwake. Early Writings ukurasa wa 251 na 255. Viongozi wa SDA wamefundisha kosa la kuchukiza kwamba washiriki wote waaminifu wa kanisa watakuwa bi harusi wa Kristo, yani watakatifu 144,000. Ndio maana wanasema kwamba 144,000 is just a symbolic number, eti namba wakilishi, lakini kanisa lote ni bi harusi. Hasha! Kwa maneno mengine, washiriki wote waaminifu wangelazimika kubadilishwa bila kuonja mauti wakati wa mwisho bila mashahidi kama mbegu ya matunda, huku Ellen White akisema kwamba kutakuwa na mashahidi wengi. Biblia na Ellen White hutofautisha kati ya wageni na biharusi kwenye harusi. Ikiwa umeoa, je, wageni kwenye harusi yako walikuwa biharusi? Upuuzi. Ndiyo uongo wa kipuuzi kutoka kwa viongozi wa SDA. Mjumbe wa Mungu anafafanua zaidi hapa hivi. Katika kiangazi na kipupwe cha mwaka 1944, mahubiri haya bwana harusi tokeni mwende kumlaki yalitolewa. Makundi mawili yaliyowakilishwa na wanawali wenye busara na wapumbavu hatimaye yaliendelezwa. Tabaka moja ambalo lilitazamia kwa furaha kuonekana kwa Bwana na ambalo lilikuwa likijiandaa kwa bidii kumlaki. Kundi jingine ambalo lilikuwa limevutiwa na hofu na likitenda kutokana na msisimuko, lilikuwa limetosheka na nadharia ya ukweli, lakini walikuwa masikini wa neema ya Mungu. Katika kielelezo, wakati bwana harusi alipokuja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Kuja kwa bwana harusi kulikoletwa hapa katika picha kunatokea kabla ya harusi. Harusi inawakilisha kupokea kwa Kristo ufalme wake, mji mtakatifu Yerusalemu mpya ambao ni mji mkuu na mwakilishi wa ufalme, unaitwa bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Malaika alisema kwa Yohana, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho, anasema nabii, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Ufunuo 21 mstari wa 9 na wa 10. Kwa wazi hatimaye bi harusi anawakilisha mji mtakatifu na mabikira ambao wanatoka kwenda kumlaki bwana harusi ni ishara ya kanisa. Tungesema wanawali, si ndio? Katika Ufunuo watu wa Mungu wanaelezwa kuwa wageni katika karamu ya harusi kulingana na Ufunuo 19:9. Kama ni wageni hawawezi kuwakilishwa pia kama bi harusi. Kristo kama ilivyoelezwa na nabii Danieli atapokea kutoka kwa mzee wa siku mbinguni mamlaka na utukufu na ufalme. Atapokea Yerusalemu mpya, mji mkuu wa ufalme wake, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Danieli 7:14 na Ufunuo 21 mstari wa 2. Akiwa amepokea ufalme, atashuka katika utukufu wake kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana kwa ajili ya ukombozi wa watu wake ambao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo kwenye meza yake katika ufalme wake kulingana na Mathayo 5:8-11 na Luka 22:30. Kushiriki karamu ya harusi ya mwana kondoo. The Great Controversy kurasa 426 na 427. Filadelfia kama Yerusalemu mpya. Asema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, Ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Ufunuo 3:12. Na Ufunuo 21 mstari wa 2 anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Bi harusi, yani watakatifu 144,000 hawana mawaa na hawana makosa. Na Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendapo. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Ufunuo 14:1 hadi 5. Tuangalie mambo yaliyoko hapo. Namba 1, bi harusi yuko juu ya mlima Sayuni. Sayuni ameolewa. Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa 5. Namba 2, bi harusi ni malimbuko ya shairi, yaani zao la kwanza kupevuka katika Palestina. Bi harusi, zao la kwanza kuiva au kupevuka Mashariki ya Kati ni shairi. Namba 3, Ruti 1:22 anasema, basi Naomi akarudi na Rutu Moabi mkwewe pamoja naye, waliorudi kutoka nchi ya Moabu, wakafika Bethlehemu mwanzoni mwa mavuno ya shairi. Namba 4, hadithi ya mapenzi ya Rutu na Boazi ni uwakilishi wa upendo wa Mungu kwa malimbuko, biharusi wa shairi. Ni watakatifu 144,000 pekee wanaoingia hekaluni kwenye mlima Sayuni. Na mjumbe wa Mungu anasimulia hivi: tulipita msituni kwa maana tulikuwa njiani kuelekea mlima Sayuni. Tulipokuwa tukisafiri, tulikutana na kundi ambalo pia lilikuwa likitazama utukufu wa mahali hapo. Niliona nyekundu kama ukingo kwenye mavazi yao. Taji zao zilikuwa za kung'aa, mavazi yao yalikuwa meupe kabisa. Tulipowasalimia, nilimuuliza Yesu ni nani? Alisema walikuwa mashahidi waliokuwa wameuawa kwa ajili yake. Pamoja nao kulikuwa na kundi lisilohesabika la watoto wadogo. Pia walikuwa na pindo la rangi nyekundu kwenye mavazi yao. Mlima Sayuni ulikuwa mbele yetu, na juu ya mlima huo kulikuwa na hekalu la utukufu, na karibu nao milima mingine 7 ambayo juu yake yalikuwa maua ya waridi na yungiyungi. Nami nikaona watoto wadogo wakipanda, au ikiwa wangechagua, walitumia mabawa yao madogo na kuruka hadi kilele cha milima na kuchuma maua yasiyofifia. Kulikuwa na miti ya kila namna kuzunguka hekalu ili kupendezesha mahali hapo. Ili kupendezesha mahali hapo. Sanduku, misonobari, miberoshi, mafuta, mihadasi, komamanga na mtini ulioinama chini kwa uzani wa tini zake za wakati wake, ndivyo vilifanya mahali hapo pawe pa utukufu. Na tulipokuwa karibu kuingia katika hekalu takatifu, Yesu alipaza sauti yake ya kupendeza na kusema, Ni watakatifu 144,000 tu wanaoingia mahali hapa, nasi tukapaza sauti haleluya. Rewritings ukurasa wa 14 na wa 19. Bi harusi, yaani watakatifu 144,000 bila kosa, ndiyo makuhani wasaidizi katika hekalu la mbinguni, na Yesu ndiye kuhani mkuu. Bi harusi amekusanywa kutoka kabla ya sheria ya Jumapili ya kitaifa kupitishwa. Yaani hawa bi harusi wanakuwa wameshatoka, hawako ndani ya kanisa, wako nje ya SDA, nje ya kanisa la SDA, wanaendelea kutoa kilio kikuu kama Yohana Mbatizaji. Ujumbe wetu umekuwa wito kwa washiriki wa kanisa kujitahidi kuwa bi harusi wa Kristo. Tumeagizwa kujitahidi kwa nafsi zetu zote kujiandaa kama bi harusi wa Kristo ili aweze kuja. Nitaonesha bila shaka yoyote kwamba bi harusi lazima ajitenge na kanisa lolote lililoasi, kwa sababu neno la Mungu linasema katika Ufunuo 14 kwamba hajatiwa unajisi na wanawake. Na wanawake katika muktadha huu anamaanisha makanisa yaliyoasi. Kama bi harusi angekuwa mshiriki wa kanisa lolote lililoasi, angeweza kuwajibika kishirika kwa uasi, na hivyo angejiondoa mwenyewe kama bi harusi. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 80 wa 81 anasema inazungumzia makapi kutengwa na ngano, dhahabu kutoka kwenye takataka wakati wa sheria ya Jumapili. Hilo linahusu makanisa yote wakati huo. Lakini kama vile ilivyokuwa katika siku za Kristo, bi harusi anakusanywa kwanza kabla ya siku kupita kama makapi, kabla ya sheria ya Jumapili. Sefania 2:1-3 anasema, jikusanyeni naam, jikusanyeni e taifa lisilo na haya, kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Sefania 2:1-3. Yesu aliwakusanya kutoka yeye na bi harusi wake wanafunzi kwanza, yani yeye mwenyewe na hao wengine mitume kuna aliwakusanya kutoka. Yani aliposema Ichabod, aliposema kwamba your house is left unto you desolate, nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa, aliondoka na wanafunzi wake na hakurudi tena hekaluni. Wanafunzi waliandaliwa kwanza kama bi harusi na Yohana Mbatizaji. Anasema mjumbe wa Mungu. Yohana kwa asili alikuwa na makosa na udhaifu wa kawaida kwa wanadamu, lakini mguso wa upendo wa kimungu ulimbadilisha. Aliishi katika mazingira yasiyochafuliwa na ubinafsi na tamaa na juu ya wivu. Hakuonyesha huruma yoyote kwa kutoridhika kwa wanafunzi wake, lakini alionyesha jinsi alivyoelewa wazi uhusiano wake na Masihi na jinsi alivyomkaribisha kwa furaha yule ambaye alikuwa amemtayarishia njia. Alisema mtu hawezi kupokea chochote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mnanishuhudia kwamba nilisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki wa bwana harusi anayesimama na kumsikia hufurahi sana kwa sauti ya bwana harusi. Yohana alijifanya kama rafiki aliyefanya kama mjumbe kati ya wachumba, ningesema mshenga, akiandaa njia ya harusi. Bwana harusi alipompokea bi harusi wake, utume wa rafiki ulitimizwa. Alifurahi katika furaha ya wale ambao alikuwa amewaendeleza katika muungano wao. Kwa hivyo Yohana aliitwa kuwaongoza watu kwa Yesu, na ilikuwa furaha yake kushuhudia mafanikio ya kazi ya Mwokozi.
Alisema, kwa hiyo furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuongezeka, bali mimi nipungue. The Desire of Ages, ukurasa 179. Bwana harusi alipompokea bi harusi wake, wanafunzi wake, utume wa rafiki yake, yaani Yohana Mbatizaji, ulitimizwa. Kwa hivyo leo wengine wanajaribu kumwandaa bi harusi kwa ajili ya Kristo kwa ujumbe wa kushangaza sana, hata ujumbe wa kutikisa wa ukweli safi unaohusisha kujitolea na kusimama peke yake. Anasema Kristo alikuwa Mprotestanti. Wana matengenezo wanaanzia nyuma katika tarehe ya Kristo na mitume. Walitoka na kujitenga wenyewe kutoka katika dini ya mitindo na kawaida za dini. Luther na wafuasi wake hawakuvumbua dini ya matengenezo, waliikubali tu kama ilivyoletwa na Kristo na mitume. Review and Herald volume 2 kurasa wa 48 aya ya 2. Yesu kwanza alijikusanya yeye mwenyewe kutoka na biharusi wake, yani wanafunzi wake, ambao wangepeleka Injili kwa mataifa yote. Hili ni muhimu kwa uelewa wako. Ni biharusi atakayetoa kilio kikuu kwa ulimwengu. Nitaonesha hili muda mfupi sana, ambapo hapa mjumbe wa Mungu anasema hivi: Sanhedrini ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilikuwa imedhamiria kumuua. Kwa hiyo Yesu aliondoka kutoka Yerusalemu, kutoka kwa makuhani, hekalu, viongozi wa kidini, watu waliokuwa wamefundishwa katika sheria, na kuligeukia tabaka jingine kutangaza ujumbe wake na kuwakusanya kutoka ndani au kuwatenga wale ambao wangebeba Injili kwa mataifa yote. Kadiri ambavyo nuru na uzima wa wanadamu vilivyokataliwa na mamlaka ya kikanisa katika siku za Kristo, ndivyo vimekataliwa katika kila kizazi kilichofuata. Tena na tena historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea imerudiwa. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililoimarishwa, lakini viongozi wa kidini hawakuvumilia nuru au wasingevumilia nuru, na wale walioibeba walilazimishwa kutafuta tabaka jingine, waliokuwa wanatamani ukweli. Katika siku zetu, wachache wale wanaodai kuwa wafuasi wa wanamatengenezo wanasukumwa na roho yao. Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli katika vazi lolote utakaoweza kuwasilishwa. Mara nyingi wale wanaofuata katika nyayo za wanamatengenezo wanalazimika kutoka katika makanisa wanayoyapenda ili kutangaza mafundisho wazi ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru kwa mafundisho yale yale wanalazimika kuacha kanisa la baba zao ili waweze kutii. The Desire of Ages ukurasa wa 232. Kwa nini wana matengenezo walijitenga na kanisa la baba zao? Sababu moja tu imetolewa, yaani viongozi wa dini hawakuvumilia nuru. Yaani nuru ilikuwa ni moto, yani ilikuwa inawapofusha. Hicho ndicho kigezo. Je, viongozi wa SDA watavumilia nuru leo? Hasha! Jaribu tu kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote na uone ni muda gani kabla hujafukuzwa kanisani. Jaribu kuenda kanisani na kusema nimekosea hapa, nimefanya hapa na hapa, wanakupitishia dirishani. Fanya hivyo kwa upendo wote na neema ya Kristo ambayo unaweza kuhesabu. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, makuhani wabunifu waliongeza ufisadi kwenye orodha ya maovu yao ya giza, na bado walinajisi kwa uwepo wao katika maskani ya Bwana, na wakiwa wameshaeneza dhambi, walithubutu kuja mbele za Mungu mtakatifu. Kadiri ambavyo watu wa Israeli walishuhudia njia potofu ya makuhani, walifikiria kwamba ni vema kwa ajili ya familia zao kutokuja kwenye sehemu iliyoteuliwa ya ibada.
Wengi waliondoka kutoka Shilo, amani yao ikiwa imeondolewa na kuvurugwa, hasira yao imeamshwa, mpaka mwishoni walipoamua wenyewe kutoa kafara zao, wakihitimisha kwamba hiyo ingeweza kukubalika kikamilifu tu kwa Mungu kuliko kuhalalisha kwa namna yoyote machukizo yaliyokuwa yakifanywa katika hema takatifu. The Signs of the Times Volume 1 ukurasa 264 safu ya tatu ya Desemba 1, 1881. Huko nyuma katika wakati wa Shilo, Waisraeli waaminifu walikuwa wakitengana na kukutana peke yao kwa sababu waliogopa viongozi wachafu na wasiojali wangeharibu familia zao. Hii inaonyesha jinsi katika kila kizazi Mungu amekuwa na kanisa aminifu katika ushindi. Au the Church Triumphant. Anasema hivi, Bwana ambayo pia inaitwa siku ya ghadhabu hii inakuja, na hivyo tutahitajika kuwa waaminifu ili kujitenga. Wito wa ujumbe huu ni separation. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, 6,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, 12,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, 8,000. Sambamba na hiki kuna vitabu pacha viwili, Mbingu zilishuka chini sehemu ya kwanza na Mbingu zilishuka chini sehemu ya pili. Kimoja kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na kingine kinaelezea juu ya uungu. Kurasa 700 700 kila kimoja shilingi 21,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana, 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, 20,000.
Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Juu ya mwamba huu kufunguka kwa asili ya kanisa la Mungu shilingi 6,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na sehemu ya pili. Mwambia somo hili limegawanyika takribani sehemu 9 nadhani, kati ya 8 na 9, na linajaribu kuelezea ni wapi waligushi vitabu mbalimbali vya SDA ili kusudi kuendelea kudanganya watu kwamba bakini kanisa ni hili hili bila kujali kwamba lingeleta uasi. Naomba tupige magoti tuombe. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka kumaliza. Tunakuomba Baba, utupatie Roho wako Mtakatifu, vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.